Kwenye muziki, lakini sasa ameingia kwenye filamu. Pancho Mwamba, habari ya asubuhi, karibu sana.
Naam. Salama. Namshukuru Mungu.
Unawezaje muziki, filamu, au umesimama kimoja?
Zote kazi zangu. Najipanga tu kwamba muda huu ni muda wa filamu na muda huu ni muda wa muziki. Najipanga tu, discipline tu.
Ikiwa maisha yote sasa ni huko tu sasa, kwenye filamu, kwenye muziki, kwa sababu vitu viwili ambavyo wote una vina watu wengi.
Yeah, nina kazi zaidi ya hizo. Mimi pia ni mtangazaji, nafanya filamu, nafanya muziki. Kama nilivyokuambia ni discipline tu kwamba hizi sio starehe, nastarehesha watu, lakini mimi nikiwa kazini kwangu mimi ni kazi.
Ni ugumu kidogo, sio?
Amna ugumu wote, kwa sababu nashukuru Mungu kwamba watu wangu wa filamu tunaambizana bwana, Jumatatu au Jumatano sorry, niko free. Naingia location kuanzia saa asubuhi mpaka muda fulani. Siku labda nitakuwa na show na baba, jamani, mimi saa 2 zakende kwenye show. Kwa hiyo tunaweza kushoot kuanzia saa 3 asubuhi mpaka labda saa 1 na stop, naenda nyumbani najiandaa naenda kwenye show.
Bendi yenu bado ipo?
Yes. Na mimi ndio rais mpya wa Film Academia.
Oh, hongera sana.
Yeah. Asante.
Oh, hongera, kumbe naongea na rais hapa.
Yeah.
FM Academia.
Yeah, wasema.
Bado vile vile Ngwasuma au imepungua?
No, haiwezi kupungua. Kama nilivyokuambia sisi ni kazi. Unajua sisi ukituambia hongera, sisi tunafikiria kwenda mbele zaidi. Sio kama kutuambia hongera tuna sisi sio hivyo.
Okay.
Bado tupo timu ya taifa.
Sawa sawa. Huyo ni Pancho Mwamba ambaye nimeanza naye kuzungumza kidogo, na punde hivi tutakuwa na Rado pamoja tukizungumza mambo ya filamu. Tumeweza kuzungumzia yeye kwanza kama yeye, akizungumzia mfumo wa anavyofanya kazi yake, na amesema kwamba yeye ni mtangazaji, lakini vile vile yeye ni mtu wa filamu, lakini vile vile kumbuka yeye ni mtu wa muziki. Alipoingia hapa nchini na FM Academia walifanya vizuri sana, na yeye amesema kwamba yeye ni rais wa FM Academia hivi sasa amepata nafasi hiyo. Kwa hiyo tutazungumza mengi kuhusiana na FM Academia, lakini pia na tutazungumza mambo mengine kuhusiana na mambo ya filamu, na tayari Rado ameshaingia studio, basi tutazungumza pamoja. Lakini kama nilivyokuambia, nimeanza kuzungumza na Pancho Mwamba ambaye wengi walimjua kwenye muziki. Rado, karibu sana.
Asante sana, nashukuru.
Wewe unafanya muziki?
Yeah, wanafanya muziki.
Unaimba?
Naimba vizuri sana.
Upo FM Academia?
Hapana. Hii bendi kubwa sana.
Kwa nini?
Mimi nafanya kama solo artist.
Unaimba muziki gani?
Na nafanya Bongo Flava.
Bongo Flava?
Kabisa, vizuri kabisa.
Wow. Kweli?
Yeah. Hujawahi kuona au kusikia?
Sijawahi kuona, sijawahi kusikia.
Haiwezekani.
Okay, mchanganyiko wa Bongo Flava na muziki wa dance vinakwenda?
Mchanganyiko nasema unakwenda vizuri kwa sababu wote tunafanya mziki, lakini wanasema aina tofauti.
Ndio. Ndio.
Ila wote ni wanamziki kwa sababu wote tunatumia, ukiangalia code za mziki ni zile zile. Umeelewa?
Sawa.
Kwa hiyo ina maana when it comes mtu ni mwanamuziki anaweza akafanya chochote, na ndio maana unaona leo hii dunia jinsi ilipofikia, wanamuziki hata especially wa kutoka Kongo wanafanya featuring na wanamuziki kutoka Nigeria kama kina Fally Ipupa, wanachanganya na wasanii wanamuziki wengine wa Marekani, na yani ni muziki ni njia ni zile zile.
Kutia vionjo fulani. Sawa sawa.
Ila
Subiri hapo kwenye baki pale kwa kitambulisho, tunazungumza filamu sasa.
Yeah, sawa.
Okay. Kuna mabadiliko yote kwenye mwendelezo wa filamu za Tanzania, Bongo Movie?
Kwanza niseme kwa sababu nimekuwa wa moto lakini napenda kwanza kumshukuru Mungu, lakini pia niwashukuru TBC kwa sababu wamekuwa ni moja kati ya watu ambao hawajachoka na hawajatuchoka kama wazazi kutupigania tasnia yetu ya filamu Tanzania, especially kwa maarufu kama Bongo Movie.
Naam. Asante sana. Asante sana.
Tumepita katika vipindi vigumu sana, lakini mimi naamini vilikuwa ni vipindi vya kujifunza, vilikuwa ni vipindi vya kuangalia ni wapi tulikuwa tumekosea na wapi tulikuwa tunatakiwa kuelekea. Lakini kwa sasa ninavyoongea, nadhani hata taarifa na stories zinazoenea mtaani, nadhani unaanza kuziona kwamba tulikuwa tunaanzia mwisho tunakuja mwanzo, lakini sasa hivi tunaanza kuanzia mwanzo tunakwenda mwisho, kwa maana kwamba tunaanza kupeleka movie zetu kwenye big screen.
Okay.
Unapopeleka movie kwenye big screen, it means kuanzia sauti, Quality, story, casting, movie inakuwa imeshiba na ina viwango vya kimataifa, ndio maana unapeleka big screen. Kwa maana hiyo Bongo Movie, kwa maana ya filamu zetu za Kitanzania kwa sasa zimeanza kukua na zinakuwa kwa kasi kubwa sana.
So, kipi ambacho kimeongezeka kwenye Bongo Movie Pacho unasema okay, sasa unaridhika tofauti na kipindi kile unaanza?
Unajua zamani tulikuwa focus kwa mazoea. Sasa hivi mna tena mazoea. Sasa hivi unaweza kashangaa unasema zamani kwa mimi ni star. Watani cast kama star. Sasa hivi hawacast mtu kama star. Wana cast mtu kulingana na discipline, kulingana na performance.
Story.
Okay.
Ni story, unajua kabisa hii story inafanya Evans. Lakini siwezi kumweka Pacho kwa sababu Pacho na jina.
Naam.
Wanapimanisha Pacho na Evans, kama Evans analeta sanaa kubwa kuliko ya Pacho. Pacho kaa kwanza pembeni, tumwachie Evans nafasi. Inaenda hivyo. Ukiwa msumbufu huwezi kupata nafasi ya kucast. Yaani tunakoelekea ni kama nilivyosema nani Rado, ni kwenye professional. Hata mimi movie ilikuwa kwa zamani ukimta tu kuna hela nenda, sasa hivi hatuendi tena hivyo.
Eh?
Yes.
Kwa nini?
Ukisema movie nyingi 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 pia inashusha. Sasa hivi unaambia movie inaenda kwenye big screen. Ya maana ukiambia unakastiwa, jiandae, jipange.
Jipe muda.
Ukiambia saa 2 njoo saa 2. Bwana hapa wewe utacheka. Oh, mimi siwezi kucheka kwa sababu mimi ni star. Director anasema cheka, twende hivi. Hiyo mambo ya kizamani, kama kuna wasanii bado wanafikiria kwamba oh, mimi wataniweka kwa sababu mimi ndio Pancho Mwamba. It finish. Sasa hivi wanaangalia kazi.
Sure.
Rado, kuna filamu mpya ambayo umetengeneza na Pacho yupo. Ina tofauti gani na inaitwaje?
Kwanza naweza nikasema inaitwa Bei Kali.
Kwa nini bei kali?
Kutokana na mahudhui na theme yenyewe ya story ndio imetupa jina Bei Kali. Alijaja kutoka tu from nowhere tukasema tuite Bei Kali. Lakini pia naweza kuthubutu kuwaambia Watanzania kwamba ndo inawezekana ikawa ni sinema ya kwanza yenye viwango vya kimataifa ambayo nimefanya. Na ndio maana dakika za mwisho, kama unakumbuka siku za mwisho mwishoni hapa wakati tuko kwenye ile mijadala nilikuwa najaribu kupigana, na kule kupigana ilikuwa ni kwamba sio kama tunapigana kwa maneno, tunapigana kwa vitendo na mifano. Kwa sababu ukiangalia, kwa nini nasema ni movie kubwa pengine kwa Tanzania, achana hizi movie za project ambazo huwa wanafanya watu za mamilioni 300, 600, mia ngapi. Katika movie za kibongo tunaongelea content ya bongo movie, inawezekana ikawa ndio sinema kubwa ya kwanza kutokea Tanzania. Najua nyingine zitafata, kwa sababu namba moja production, namba mbili casting, namba tatu ukiangalia budget yenyewe, namba nne ukiangalia casting wenyewe, namba tano ukiangalia muunganiko wa wale character ambao wamecheza ndani ya Bei Kali, umenelewa, ni wasanii wenye uwezo. Kwa sababu leo hii Tanzania unapomwongelea mtu kama Pancho Mwamba, unamwongelea mtu mkubwa sana, ameshakuwa legendary kwenye filamu zetu, umeelewa. Ukimwongelea mtu kama Irene Uwoya ni queen wa bongo movie, na inafahamika hivyo, na si kwa kupewa labda kwa mapenzi na mahaba ya watu, hapana, ni kwa sababu ya uwezo wake. Lakini ukimwongelea mtu kama Hemed Suleiman PhD, amekuwa ni performer mzuri, amekuwa ni mtu mmoja kati ya watu ambao wana motivate industry kuweza kukua, na amekuwa akifanya vizuri almost movie zake zote. Lakini kuna chipkizi wapo humu ndani. Ukimwangalia mtu kama Daud Michael Duma, nadhani mmekuwa mkimsikia na kumuona sasa hivi ni msanii anajituma, anajitahidi kutoka nje ya nchi. Hata hivi ninavyoongea Daudi yuko Kenya anashuti, na maana ni msanii mzuri. Lakini pia ukiangalia production, nimesema production tumefanya na Kwetu Studio.
Mmefanya production?
Tumefanya na Kwetu Studio.
Wapi mmefanyia?
Tumefanya Tanzania, Dar es Salaam na Morogoro. Tumefanya sehemu mbili tofauti. Na hii ilikuwa ni katika kuangalia ule uhalisia movie inahitaji nini.
Umezungumzia budget.
Yeah.
Imegharimu shilingi ngapi?
Tumezoea kufanya sinema zetu sisi kwa milioni 10, 12, 15, lakini hii movie kidogo imenyanyuka.
Milioni 100?
Hapana, hatujafika kwenye 100, lakini movie inatafuta 70 mpaka sasa hivi.
Inatafuta 70.
Yeah.
Pacho, unaridhika na kiwango cha hii filamu?
Unajua sio tu kiwango cha filamu, kiwango cha kila kitu, kwa sababu tulivyoongea bwana, kuna movie unahitajika. Unasemaje? Nikasema mimi naomba shilingi 100.
Nikamwambia okay, mia yako hii hapa. Tunaingia saa 2 asubuhi na kweli unakuta crew watu wako kazini. Ushirikiano ulikuwepo. Sababu movie ni ya Rado, lakini sio ya Rado, ni ya kwetu.
Sana kabisa.
Tulifanya movie yetu. Changamoto zilikuwa nyingi, sijui nendeni kwa sehemu fulani ofisi nini, lakini tulienda tulifanya. Movie ni nzuri, story nzuri, location nzuri, na wasanii tulifanya kazi kwa kulinda heshima, kwa sababu minong'ono ilikuwa sana. Zimekufa kazi sijui nini sijui nini, sijui kwenye hii movie kama watasema nini, ila tunakaribisha maoni.
Okay. Katika movie zingine ambazo umewahi kufanya na hii kuna tofauti gani?
Kusema kweli, kinachotuangusha sisi sana ni kitu gani? Wewe leo umetuambia tuna kipindi saa 12, tumeingia saa 12. Hakuna kitu mimi naheshimu kama hicho kitu, mimi respect.
Muda.
When I say I wanna do this, mi wa mimi kujaribu.
Yeah.
Kama mimi siwezi, nakwambia Evans, I can't.
Yeah.
Nikisema nitafanya, ujue mimi nafanya. Mwingine anakuambia bwana, saa 2 unashuta saa 3. Unakata usingizi. Mimi naweza kwenye show kwa mfano, nikwambia sijalala.
Yeah.
Sababu ningelala tu, so nimejimwagia maji fast, nimebadilisha nguo, nimekuja.
Yeah.
Sababu ni kazi yangu. Mtu anakuambia bwana, niingia hapo kesho saa 3. Nikaenda nyumbani natekeza simu na leo kidogo, unafika hivi, unashoot saa 8. Ndio maana ungelala hata usingizi wako mzuri, ukaamka saa 5 kwenda kushuta, nakwambia bwana ndio saa 9. Anaanza kuambia bwana tunawahi nini? Unawahi kabisa saa 3 kwa location. Watazunguka, tunamtafuta mtu wa light. Location alisema, alituambia mimi kwenda, lakini kwenye hii hakukuwa hayo. Location manager alikaa kwenye nafasi yake. Zipo hizo vitu. Mtu anataja ofisi badala ya kushirikisha mle kwa bwana yeye. Sasa tukwamisha hapa ni ofisi.
Ofisi tusaidiane.
Unaweza kusema ah, halo Rado, mimi na shida ndugu yangu, naomba ofisi. Atanipa. Unaniambia, unaniingilisha hivi, mwisho siku imekufa. Sana siku imekufa.
Yeah.
Tunatuzoea tufanye tu. Hii hatujafanya tu, hii tumefanya.
Inaweza kusaidia kuongeza morali ya watu kufanya kazi vizuri kwenye Bongo Movie.
Labda niseme kwa kifupi kwamba kitu ambacho nimeshangaa sana ni kwa sababu kwanza sinema naisambaza mwenyewe, ya niko na distribution company sasa hivi ya, na nadhani watu wataanza kuona hata ndoto za Pacho zinatimia, sababu ana movie nyingi sana ana ambazo anategemea kufanya.
Okay.
Katika swali lako nitakwambia mpaka sasa hivi tuna oda ya kopi 50,000.
Eh?
Mpaka sasa hivi tuna oda ya kopi 50,000 ndani, na ni Dar es Salaam peke yake.
Ndani ya Tanzania au na nje ya Tanzania?
Bado sijaenda kwenye vile vitovu vikuu ambavyo na wenyewe vinanua movie kwa wingi. Na hii inaonyesha ni jinsi gani hata sisi huko nyuma tulikuwa tunadanganywa sana kuambiwa kwamba umeuza PCF 5, umeuza PCF 10. Sometime unakaa unafikiria hivi ni kweli mimi naweza katengeneza movie nchi ambayo ina wananchi milioni 50, unaniambia nauza PCF 10, ambao PCF 10 ni wale mashabiki wangu tu ambao pengine nakaa nao Kinondoni.
Washikaji zako ndio.
Kwa hiyo maana kulikuwa kuna uongo mwingi, lakini ndio maana mara kwanza nikasema pia Evans, mimi nashukuru sana TBC kuwa sambamba na sisi. Nashukuru sana kwa sababu unajua hii industry kama inakosa wadau wa kuisupport haiwezi kusogea. Na najitahidi mimi pamoja na baadhi ya watu wengine kubadilisha mindset za watu ili watu waweze kuwa na uelewa tofauti kuhusu hii industry, na nadhani tunaanza kufanikiwa. Ukiangalia kwa mfano, mimi nakwambia leo, mimi na kampuni yangu inaitwa Papazi ambayo nitafanya distribution, lakini sioni ugumu wala wa kusema kwamba Evans, kuna kampuni nyingine inaitwa Barazani ni ya kizalendo pia nafanya distribution. Sioni ugumu kutaja kampuni, sijui kuna kampuni hata kama zikiwa 3, 4, 5 zije, ili Pacho kama producer, Pacho kama mwigizaji anapokuwa na content yake awezi kuwa na option ya
Okay, sawa. Unawezaje kufanya biashara mwenyewe? Kwa sababu haya mambo yanahitaji utaalamu, sio kwamba unaweza tu kufanya, sio? Na kwa sababu wengine wanasema tumezoea msemo wa Kiswahili, mali bila maandishi
upotea.
sivyo? Sasa unawezaje wakati wewe ni mwigizaji, wewe ni producer, unawezaje kujisimamia mwenyewe katika biashara hizi?
Niseme kitu kwamba kwanza, kufanya biashara aina yoyote ile kunahitaji elimu ya shule, lakini kunahitaji experience pia, lakini kunahitaji busara na kuwa kiongozi.
Ndio. Ndio.
Si kila mtu anaweza kuwa kiongozi.
Yes.
Sasa Kitu ambacho huwa naamini, mi naamini katika misingi yangu na uwezo wa kuongoza vizuri familia yangu. Nimekuwa nikiongoza vizuri pia baadhi ya wasanii wangu, producer na watu wengine. Sidhani kama nitashindwa kuongoza kampuni, lakini naheshimu professionalism za watu. Kuna watu ambao wamesomea marketing, kuna watu ambao wanajua strategic, kuna watu wako aina tofauti tofauti. Wapo ninao ofisini, ni watu ambao wanaajiriwa na wanaajirika.
Yes.
Umeelewa? Ni kwa sababu tunaingia kwenye ushindani wa kibiashara. Kwa hiyo nimejipanga, watu wapo wameajiriwa, wataalamu kabisa, na sasa hivi nikikwambia nishatengeneza database ya nchi nzima.
Wacha.
Yeah, nimetengeneza database ya nchi nzima na kuna watu wapo ofisini wanafanya call to call, kupiga simu. Evans, sasa hivi tukikupigia simu tunakuuliza tuna movie moja mbili tatu. Ukisema nahitaji, kama uko mkoani labda itachukua kutokana na transport labda ni masaa 24 itakuwa iko mlangoni kwako. Discipline, how to handle a customer ambao wamekuwa wakitusupport sisi. Umeelewa? Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunavifanya, tunajitahidi kumobilize na come up na something which is new. Kwa hiyo na imani tutakwenda vizuri, na kampuni ipo ina almost a year sasa hivi na inaenda, watu wanafanya kazi vizuri ya namshukuru Mungu.
Pacho, mnadhani mnawapa kile wanachostahili washabiki wenu?
Yes.
Yeah.
Yes. Yes. Watapata. Tumejitahidi. Yaani hiyo movie mpaka mimi kwenye big screen. Ina maana unajua wakati mimi nimetumiwa trailer. Unajua mtazamaji wangu wa movie na kwa ni tofauti. Mimi naangalia zile angle, mimi naangalia zile shot zile. Mimi siangalie tunafanya nini.
Yaani kitu kimoja kwamba yeah.
Nasikiza sound, naangalia quality ya picha.
Kwenye sound ndio kujua zaidi kwa sababu umekaa sana kwenye muziki. Unajua yeah.
Unajua mimi nimecheza movie kama 60 tayari.
Oh?
Yes.